Sasa sikiliza. Yule kuna hela nataka nimuombe, sawa? Namuomba laki hizi 200,000. Yote nakupatia wewe, sawa? Wewe usiogope. Yaani ule tunamchuna au unasema?
Haya.
I love you.
Hey, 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 hey. Hapo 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 hapo. Mama, pita.
Wewe huu hawezi kupita bila mimi.
Alafu wewe sikia. Wewe hauwezi kuwa baba yangu.
Wewe usinichanganyie mafaili.
Sikia? Na hautakuwa baba yangu hata siku moja. Ushasikia wewe? Mama, pita.
We Jumbe.
Mwambie mtu wako arudi. Wewe pita, wewe arudi.
Oa, huyu hapiti bila ya mimi, ndo nishaongea. Mimi kama baba yako.
Alafu ushasikia mzee, tabia yako kunyoshia kidole hiyo. Ushasikia mama? Pita.
Una nini?
Huyu abaki. Huyu hawezi kuja kwangu hapa. Wewe unataka kunizaa huyu mama?
Jumbe, kimya. Huyu ni baba yako na ataendelea kuwa baba yako.
Ah ah. Yeye arudi mama, wewe uje.
Kivipi sasa?
Kivipi vipi mama, huyu mimi sio baba yangu, simjui.
Umjui wakati anakulea huyu?
Analea?
Anakusomesha. Kwani unafikiri chuo hela za chuo analipa nani?
Mama, huyu sio baba yangu na hawezi kuwa baba yangu.
Funga domo lako hiyo.
Ushasikia wewe mzee?
Unasemaje wewe?
Wewe. Mama, pita.
We Jumbe. Kuna shida gani kwani?
Mama, pita. Mimi nishakwambia wewe pita huyu.
Hakuna kupita, unamsikiliza mwanao unanisikiliza mimi. Mimi si ndo bwana wako.
Alafu wewe mzee, sikia wewe mzee, nakutamani siku nyingi. Sasa umekuja kwenye 18 zangu sasa. Ngoja nikuonyeshe sasa.
Nionyeshe nini?
Hebu twende.
Ala nini?
Alafu wewe mama niachie. Wewe.
Wewe unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini Jumbe?
Mamtu.
Jumbe.
Mzee wewe.
Kaa chini bwana. Kwa tunabishana.
Huyu mzee mimi huyu mama.
Hebu. Ai, hivi Jumbe wewe.
Mama niache, niache.
Nimekwambia pigana na mimi. Wewe unajifanya na nguvu sana.
Niache. Subiri kwanza, umesikia?
Hebu subiri.
Mama niache kwanza.
Hebu.
Subiri kwanza, niache kwanza.
Wewe hujui baba yako wewe, hebu tulia bwana.
Niache kwanza, niache mama.
Wewe unafikiri unasoma pesa na nani?
Mama.
Sana tu baba yako, hebu subiri kwanza nimeshika. Kwa haya pigana na mimi.
Mama, mama, mama niache.
Pigana na mimi nakwambia.
Mama niache.
Pigana.
Umesikia?
Jumbe.
Niachie.
Hebu subiri kwanza.
Mama, mama subiri kwanza.
Hebu kama unataka kunipige hebu nipige mimi sasa. Nimekwambia hebu hivi wewe unakuaje Jumbe bwana unataka hivi kwa nini unakosa adabu kwa babako? Wewe una shida kupigana, hebu pigana na mimi baba yako.
Sikia, mama niachie mzee bwana. Mimi niachie mzee.
Hebu sogea. Okay, kwa mimi nimekuzaa au umenizaa?
Mama subiri kwanza, subiri, subiri kwanza.
Eh? Hebu subiri kwanza, hichi kitu gani?
Subiri
Weka chini. Weka chini kwanza. Hebu. Hivi unakosa adabu Jumbe.
Mama, mama bisha.
Jumbe. Jumbe hebu niache. Hebu sogea.
Mama niache.
Hebu sogea ndani.
Mzee mimi namuumiza.
Hebu. Mimi nakwambia hivi wewe ni uone la hebu subiri kwanza.
Mama niachie. Mama niachie mzee. Mimi niachie mzee.
Hebu Jumbe. Jumbe.
Sikia mzee.
Jumbe yani wewe nini? Hebu sikia kwa sababu gani?
Niache mama.
Hebu sogea, hebu ingia ndani.
Niache. Niache. Subiri, subiri kwanza.
Hebu subiri kwanza, hichi kitu gani?
Subiri
Weka chini. Weka chini kwanza. Hebu. Hivi unakosa mimi hii bwana.
Picha basi ya. Wewe mzee. Mimi na wewe mzee.
Wewe Jumbe. Kwa nini usikii unampiga baba yako?
Mama niache, msikia. Mama niache.
Sogea.
Picha.
Kwa hiyo unataka kupigana na mimi?
Mama wewe.
Jumbe. Mimi si ndio nimekuzaa, hebu niachie.
Alafu mimi nakutamani wewe mzee.
Hebu rudi huko, mimi nimekuzaa au umenizaa?
Mama subiri kwanza, subiri, subiri kwanza.
Eh? Hebu subiri kwanza, hichi kitu gani?
Subiri
Weka chini. Weka chini kwanza.
Mimi yule ni mama yangu mjomba. Na vitu ambavyo anavifanya vinaniumiza. Sasa kama sasa hivi kuna kijana anaishi naye pale. Yule kijana mjomba na mimi, yani tunalingana, yani saa nyingine mimi nampita yule kijana. Alafu ananiambia eti mimi yule ni baba yangu, anakuja tena nimsalimie, tena nisipomsalimia ni vita nyumbani.
Unataka kuniambia huyo kijana anaishi pale nyumbani?
Ina maana mjomba hujui kinachoendelea? Mama sasa hivi anakaa na kijana mdogo, yani hapa anatembea naye mtaa mzima. Na hapa akaja naye nyumbani ananiambia eti mimi nimsalimie yule kijana. Kulikuwa kuna timbwili hapa.
Swali limekaa vipi kwani?
Mjomba ni aibu. Ni aibu, yani hapa mtaani ni aibu. Mama tena anatembea naye kabisa na
Huyo kijana anaishi hapa nyumbani?
kijana anakaa pale pale nyumbani mjomba. Pale pale nyumbani, pika pakua na mama, pika pakua na mama. Sasa mimi mjomba nitakuwa mgeni wa nani? Mimi na matatizo yangu huku nyumbani. Naenda kule naenda kumkimbilia mama, nakuta naye mama pia ana matatizo vile vile.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitakwenda kuongea naye. Nafikiri sasa yani yeye tena ambao wa kutatua ndio tunataka tukatatue tena matatizo yale ambayo mimi nitaenda kuongea naye.
Au mimi naona kama hii ndo njia yake mimi ya kutaka yeye mimi kunipa radhi. Naona radhi mimi naipata.
Unapokwenda huko sipo, yule atabaki kuwa mama yako, ile ndio upepo yako.
Sasa mjomba, mambo gani mimi mama ananifanyia haya?
Nimekuambia hivi, mimi nitakwenda kuongea naye.
Lakini mjomba yanauma.
Hata kama yule atabaki kuwa mama yako tu.
Sasa mjomba, mimi nitakuwa mgeni wa mimi nakwambia sisi tutafishana pabaya na ule mwanaume wake, nakwambia mjomba.
Nitakwenda kuongea naye, usijali. Unafika pabaya kwa namna gani sasa? Nimekwambia nitakwenda kuongea naye. Yule ni mama yako, atabaki kuwa mama yako siku zote. Wewe umeniambia mimi, wewe umeniambia nini maana yake nini kuniambia mimi?
Ayavumiliki mjomba. Fanya ukaongea naye dada yako bana. Anatia aibu bana. Ah. Hii familia itakuwa mgeni wa nani sasa?
Unajua hili swala
Kama yeye ndo mama sisi ambaye tunamtegemea kumpa vitu
atabaki kuwa mama yako. Kuna mipaka lazima uchunge. Kweli mimi mwenyewe imeniumiza kwa sababu anachokifanya tunategemea kwamba watoto nyinyi mje kwetu kwa ajili ya mazingira kama hayo, yeye ndio tunatoka tunaenda kwake kupambana na masuala kama hayo. Sasa wewe unapaswa kuwa muelewa kwamba mimi nitakwenda. Umeniambia, umetumia busara kubwa sana. Yule atabaki kuwa mama yako tu. Kuna mipaka ambayo wewe huwezi kuivuka. Ila alichokifanya mimi sikifurahii kabisa.
Mimi naomba uongee naye dada yako.
Usijali, nitakwenda kuona.
Hem, nifikirie mimi wakati ambao naupitia sasa hivi.
Nimekuelewa mjomba.
Nyumbani kwangu hapaeleweki.
Nimekuelewa.
Nyumbani kwa mama pia hapaeleweki, familia haieleweki, yani ukoo uko ovyo ovyo.
Nimekuelewa. Mimi nitakwenda kuongea naye, kila kitu kitakuwa sawa, usijali. Ila haya. Ninaomba usijali, nitakwenda kuona naye.
Na dada yako. Vitu ambavyo vifanya hapa mtaani sio vizuri. Mimi nakuwa mgeni wa nani sasa?
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Ila naomba hekima itumike. Unanielewa?
Kuelewa mjomba.
Haya. Nashukuru kwanza kwa kunifikishia taarifa alafu sawa. Mimi naomba nikukimbie.
Mjomba wewe nenda tu bwana. Mimi hapa sijaandaa chochote, hamna kitu chochote ambacho nimekiandaa hadi sasa hivi. Kama wewe unaenda wewe nenda tu.
Haya.
Tutawasiliana.
Poa mwanangu Kikoroboi ni aje?
Kama kawa TNB.
Unyama?
Ah, uhakika.
Naona umetulizana.
Ah, fresh.
Sema mwanangu nini? Nina jambo mwenzangu.
Jambo gani hilo niambie mshikaji wangu?
Mwanangu kuna msala nimetia mtoto wa mtu mimba.
Mtoto gani huyo?
Sikile cha nafunzi kile.
Wanafunzi hawa watoto wa Mama Samia 2000 hawa.
Eh mwanangu.
Ah, ukilumiwa miaka 30 jela.
Ah, mwanangu nilikuwa naomba ushauri kwako.
Ah. Ulipotoka huko hujapata ushauri wowote?
Mwanangu wewe si mwanangu, ndio maana nimeamua nije kwako.
Ah. Sema kwenye matatizo ndio tunatafutana bwana. Yule mtoto wazazi wake wanajua?
Sidhani kama wanajua. Sidhani kama wanajua. Lakini ndio maana nimeamua nije moja kwa moja kwako.
Mimba hiyo iache.
Ndio.
Ikikua ile, wewe toroka tu. Ah, watu wangapi bwana wanatoroka mji huu? Wazazi wake wanajua?
Umeniingizia kodi ambayo kiufupi mimi mwenyewe nimeielewa. Wazazi wake sidhani kama wanajua.
Uhakika tu yani.
Da. Sema mwanangu nini?
Eh.
Sema mwanangu utakuwa unamcheki mwanangu. Mimi nataka nijikatae.
Baridi usiwaze pamoja mbona?
Eh mwanangu, hili jambo huu ni msala.
Pamoja usiwaze yani.
Kwa hiyo mwanangu mimi nitakuwa nakunyokea waya tu mwanangu.
Ah, poa pamoja.
Barida mwanangu.
Baridi.
Kulikuwa kuna kishughuli kimoja hapo nilitaka nikifanye hapo.
Eh.
Ngoja nikakimalize mwanangu.
Poa.
Poa, kukitokea kuna jambo lolote mwanangu tunastuana pamoja mwanangu. Poa.
Ndio hivyo, ili swala mimi sijalielewa kabisa.
Sasa ni kipi ambacho hujakielewa? Ambacho hujakielewa wewe kinakustajabisha ni kitu gani?
Hivi dada, yani mpaka mjomba amekuja kuniambia hilo ndio kitu ambacho sijakielewa, yani kwamba haukatazwi kuwa kwenye mahusiano, lakini haya mazingira ambayo unayafanya wewe unafikiri sahihi dada? Jamii inakutazamaje au inakutazama vipi wewe?
Kaka, hivi umeshindwa kufanya shughuli zako za nyumbani? Au umeshindwa hata kumpetipeti mkeo? Leo ni siku ambayo ya mapumziko kwako. Mimi nafikiri ungemfanyia mahaba mkeo, Akatulia, akajua leo mume wangu kashinda nyumbani. Yaani unakosa kazi za kufanya, unafunga safari unakuja hapa kwa ajili ya kunieleza hilo tu. Hasa hapo cha ajabu kitu gani yani? Ambacho hukijui wewe au kinakushangaza ni kitu gani? Yaani unashangaa mapenzi. Mapenzi yanashangaa. Yanastajabisha mapenzi. Kingine kakaangu, hivi wewe unavyosema kwamba yule mwanaume ninayetembea naye ni mtoto mdogo kwangu, ana udogo gani yule? Wewe mwanaume naishi naye mimi, wewe hauna kadi yake ya kliniki. Kadi yake ya kliniki ipo kwa mama yake mzazi. Mtume mwenyewe alimuoa mwanamke ambaye Bi Hadija anamzidi umri kabisa. Mbona hamumsimangi? Sembuse mimi. Eh? Cha ajabu kitu gani?
Sasa wewe huyo amekuoa.
Ni mwanaume wangu ambaye nimemchagua naishi naye.
Sasa hivi dada, hivi inaingia akilini kweli wewe mtu mzima?
Kwani shida nini?
Sasa watoto nao wanafanya nini sasa?
Kaka, unafika mbali. Nisikilize kwanza. Unafika mbali. Mimi nitabaki kuwa dada yako na huyu atabaki kuwa shemeji yako. Wewe huwezi kunipangia mwanaume wa kuishi naye. Kaka, wewe hauna mipaka kunipangia mimi dada yako kuwa nitakuwa na mwanaume gani. Alafu kingine, huyu ni mwanaume wangu mimi na mimi nitabaki kuwa dada yako.
Dada huyu ndo ana
Sasa
yaani wewe, yaani shida zile za watoto tukuletea wewe na unatuletea upumbavu dada.
hebu nisikilize kwanza. Nisikilize kakangu. Wewe utabaki kuwa kakaangu na mimi nitabaki kuwa dada yako. Usipige kelele. Usijifanye fundi mabua kupiga kelele kwa pua. Sasa kinachokushangaza hapo kitu gani? Au unataka kunilala mimi? Au unataka kunioa? Unavopinga kiasi hicho, wewe unataka kunioa mimi? Au wewe unataka kulala na mimi? Eh?
Unanitusi.
Sasa cha ajabu kitu gani? Huyu ndio mwanaume sahihi kwangu niliyemchagua. Na wewe kakaangu, nimekufahamisha kabisa huyu ni mwanaume ninaishi naye mimi. Unachotaka kitu gani?
Dada, nakuonyesha na kidole.
Hebu nisikilize.
Nakuonyesha na kidole.
Nisikilize. Nisikilize, japo wewe ni kakaangu na mimi ni dadako. Huyu ni mwanaume wangu. Usivuke mipaka kunitukania mwanaume wangu.
Nimekwambia hivi,
Huyu ndiye anamsomesha mjomba wako wewe.
wewe nakuonyesha na kidole dada, kwamba mimi leo nikulale wewe. Kuanzia sasa hivi nisije kusikia shida zako zozote. Najua haya mapito tu.
Ah, nenda.
Naondoka.
Baba mtu, hebu tuingie ndani, achana naye.